للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bayyinat, Bayyinat, إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibuni sana watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chenu pendwa cha Albayyinat.
Kipindi cha Albayyinat biidhnillahi taala ni kipindi ambacho kina tafsiri Qur'ani katika uslubi mwepesi na ikiwa kina idadi ya mashekhe.
Na leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaanza aya ya 118 katika suratu Al-An'am.
Fakulu mimma dhukira smullahi alayhi in kuntum biayatihi mu'minin. Tukianza kwenye aya ya 118 katika suratu Al-An'am, sura hii ambayo baada ya mapendekezo hayo ambayo yameweza kutajwa katika vipindi vilivyozungumza, lakini hapa imekuja amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba basi kuleni vile ambavyo vimetajwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, vichinjwa ambavyo vimechinjwa, alafu ndani yake kukatajwa jina la Allah. Kutajwa jina la Allah iwe kwa lafdhi ya wazi au kwa wale ambao wanakuwa na ulemavu ni kunyosha kidole mbinguni, kama wanavyosema baadhi ya ulama kwamba akiwa anataka kuchinja basi na hawezi kusema bismillah bilisani, nyosha kidole mbinguni kwamba ni ishara ya kwamba namchinja mnyama kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuta sasa hivi tuanze kuizungumzia Sura Al-An'am hasa katika upande wa vichinjwa na wanyama wale ambao wanaochinjwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale ambao wanaochinjwa kwa ajili ya masanamu. Hivyo hivyo aya zikaendelea mpaka zikataja kwamba basi wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq, ambayo ni aya ya 121. Msile vile ambavyo havijatajwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mpaka akaambiwa anayekula na huku anatambua, basi innakum la mushrikun, kama vile mmeshirikiana nao na manake mnaingia katika shirki kuweza kula vichinjwa hivyo ambavyo vimechinjwa kwa ajili ya shirki, alafu na nyinyi mkawa mnatambua na mkaweza kushirikiana nao kula vichinjwa kama hivyo. Takriban hizi aya zimekuja kutaja namna gani ya vichinjwa vyetu tule na vipi ambavyo tunatakiwa tusile. Mashekhe, nafikiri katika mudakhala na kuweza kuzifanyia itlali hizi aya, nianze na shekhe. Aya tuzipitie ndio hivyo. Tuanze hapa kuanzia fakulu mimma, nianze na Sheikh Said inshallah.
Fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, basi kuleni katika vile vilivyosomewa jina la Mwenyezi Mungu juu yake, yani lilipotajwa jina la Mwenyezi Mungu katika kuchinjwa kwake. Fakulu mimma dhukira smullahi alayhi, basi kuleni katika vile vilivyosomewa somwa jina la Mwenyezi Mungu juu yake au katika kuchinjwa kwake. In kuntum biayatihi mu'minin, ikiwa nyinyi aya zake mnaziamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi fanyeni hivyo. Wama lakum alla takulu mimma dhukira smullahi alayhi, na kwa nini nyinyi hata msile vile ambavyo vimetajwa jina la Mwenyezi Mungu katika kuchinjwa kwake?
Yani kwa nini msifanye hivyo? Na hili lilikuwa ni onyo lile ambalo lilizungumzia mwanzo kwamba Makuraishi wanasema kile ambacho Mwenyezi Mungu kakiua nyinyi hamtaki kukila, lakini mlichoua wenyewe mnakila. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala karudisha katika misingi kwamba kwa nini msile katika kile ambacho kimesomewa jina la Mwenyezi Mungu, lakini pia katika vile vya vitu ambavyo vimekufa vyenyewe ambavyo vimetajwa katika sura nyingine ile kwamba hurimat alaykumul maitatu wadamu walahmul khinzir wa uhilla bihi ghairi wal munkhaniqa wal mawqudha wal mutaraddiya wan natiha wa ma akala sabu illa ma dhakaitum wa ma dhubiha ala nusub. Hivi vyote ni vitu ambavyo vimeharamishwa kwa sababu halivikusudiwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vile ambavyo mmesomewa jina la Mwenyezi Mungu hata kuchinja kwake, kwa nini msile? Yani hakuna sababu ya kufanya nyinyi msile. Waqad fassala lakum ma harrama alaykum, na hali amekupambanulieni au amekufafanulieni wale wanyama ambao wameharamishwa juu yenu kuwala. Illa madturitum ilayhi, isipokuwa wale mliolazimika kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya dharura. Na hiyo inajulikana dharura tuqaddaru biqadriha, dharura inakadiriwa kwa kiasi kile kipimo chake kilichokubalika. Wa inna kathiran la yudhilluna biahwaihim, na kwa hakika wengi wanapotea kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao, bighairi ilm, pasi na elimu. Sababu matamanio ya nafsi ndio ambayo yanafanya watu wengi wapotee kwa sababu hawafati mwongozo wa elimu. Inna rabbaka huwa a'lamu bilmu'tadin, kwa hakika Mola wako yeye anajua zaidi wale warukao mipaka Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanaokataa misingi Allah subhanahu wa ta'ala. Wadharu dhahira al-ithmi wa batinah, na acheni madhambi ya dhahiri na yaliyofichikana. Wadharu, na acheni dhahira al-ithmi, madhambi ya dhahiri, madhambi ya wazi yanayoonekana, wa batina, na madhambi yaliyofichikana. Kwa maana dhambi ni dhambi tu, hata likiwa la siri, hata likiwa la dhahiri, nahesabika ni dhambi inayotakiwa ujiepushe nalo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala analifuatilia na analiandika. Innal ladhina yaksibuna al-ithm, hakika wale wanaochuma madhambi, wanaofanya madhambi, yawe ya siri yawe ya dhahiri, sayuzauna bima kanu yaktarifun, watalipwa malipo yao kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyachuma.
Sasa tusimame hapo kidogo, tutoe fursa kwa mudakhala kwa mwingine kati ya mashekhe wawili pale, Sheikh Ali Nasr, Sheikh Ali Zubair.
Naam.
Mudakhala au tuendelee?
Tungeendelea kidogo sababu haya nafikiri, au kama kuna nukta ambayo unaweza kuiona pia sio mbaya, lakini
Angemaliza tu hii, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullah alayhi innahu la fisq.
Wala taakulu mimma lam yudhkar ismu llahi alayhi wa innahu lafisqun wa inna ash-shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutoa maelezo na makatazo kuhusu kula vile ambavyo vichinjwa ambavyo havijatajwa jina la Allah wakati wa kuchinja. Na Allah anasema wa innahu lafisq, hakika huo ni ubaya, huo ni uchafu. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, na hakika mashaitan wanashawishi, wanawapelekea habari za ushawishi wale ambao vipenzi vyao, wasaidizi wao, ili liyujadilukum, ili wawapingeni na kwa kuwajadili katika hivyo vichinjwa ambavyo mnavyovichinja, kwamba si lazima kutaja jina la Allah, sio najisi, sio uchafu. Wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun, kama mkiwatii kwenye hilo basi hakika nyinyi pia mtakuwa ni washirikina. Aw man kana maitan, hivi Yule ambaye alikuwa mfu, fa ahyainahu, tukampa uhai, tukamrejeshia uhai wake. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nnas, na tukampa nuru ambayo anatembea nayo hiyo nuru kwa watu. Kama mathaluhu fi dhulumat, hivi huyu mfano wake ni sawa na yule ambaye yupo kwenye kiza, kwenye viza. Laisa bikhariji minha, hawezi kutoka humo, si mwenye kutoka humo. Na huu ni mfano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupiga kwa mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kuwa ni Muislamu, akawa na mwongozo wa Qur'ani ambayo ni nuru anayotembea nayo katika maisha yake na kuifata. Ama yule ambaye ni maiti, ambaye ni yupo kwenye kiza, ni yule ambaye si Muislamu. Kadhalika zuyina lilkafirina ma kanu ya'malun, vivyo hivyo hali ilivyo ni kwamba wamepambiwa wale makafiri waliopinga mwongozo wa Uislamu, yale matendo yao maovu wakayaona matendo mema. Makanu ya'malun, matendo yao waliokuwa wakiyatenda ambayo ni maovu, ibada yao ya kishirikina, wakapambiwa wakaona kwamba hiyo ni sawa sawa. Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha liyamkuru fiha wama yamkuruna illa bianfusihim wama yash'urun. Na vivyo hivyo tumefanya katika kila mji, katika kila kijiji, katika kila kitongoji kuna watu waovu ambao ni wakubwa, wanafanya vitimbi na maovu katika mji huo. Wama yamkuruna illa bianfusihim, na hakika vitimbi vyao na maovu yao madhara yake yanarejea kwa nafsi zao, yanarejea kwao wenyewe. Wama yashurun, lakini wao hawajui hilo. Kama wangelikuwa wanajua uzito wanachokifanya katika maovu kwamba watadhurika, wasingefanya hayo yote.
Naam Sheikh,
Naona tungerudi nyuma huku kwenye ambazo hii ni ya fakulu mimma dhukira smullahi alaihi in kuntum biayatihi mu'minin. Baada ya kupata tafsiri na kupopotolewa tafsiri hii, yani kimimi ambacho ni mudakhala wangu kwamba dhikru smullahi, kwamba kutaja jina la Allah ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka kwenye kuchinja pia kunahitaji tauhidi, kwamba ili halali iwe kwetu sisi, basi utakuta kuna neno la al-uluhiyya kwamba useme bismillah. Na bismillah tunachotaka kusherehesha, kuna bismillah ya mtu ambaye anawajihi kwenye kuchinja asema bismillah, lakini kuna vyombo ambavyo vinatumika, si kwamba wewe utaweza kumkamata, kama kile kinachotumwa kwenda kumpiga yule mnyama ni chenye kujuruhi, pia ukikituma pale yatakiwa useme bismillah. Na hii imeshereheshwa katika hadithi ambayo imeipokea Muslim, ambayo ni hadithi sahihi. Alikuwa akimwelekeza Ali ibn Hatim, ni katika wawindaji, akamwambia idha arsalta kalbaka almuallam wa dhakarta isma Allahi alayhi fakul, ukimtuma mbwa wako aliyefundishwa na halafu ukataja jina la Allah, ni kwamba katika kumtuma, kama sisi tuna maneno huwa tuwasema, ukimtuma mbwa basi useme bismillah, sha kamata huyo. Maadamu umemtaja jina, basi hata yule mnyama kisheria akitokea amemkamata kwa sharti za yule mbwa mwenyewe ni muallam, amefundishwa, na halafu umetaja jina la Allah, basi kama huku hukuwahi amekufa mdomoni, sheria inakubali kwamba mnyama yule ni halali kuliwa, kwa sababu na kuna mnyama mwingine ana nguvu, labda watumia risasi, siwezi jua tu, je, risasi ni katika chombo ambacho ukimpiga mnyama, kwa sababu kuna hadithi yasema ma anhara dam wa dhukira smullahi alaihi fakul, kile ambacho kikipigwa mnyama basi damu itaruka na jina la Allah limetajwa, basi yatakiwa hata kama kimekufa basi kiliwe, isipokuwa kwa sharti kama aya zilizotangulia katika Surati Al-Maida, asiwe yule mnyama kwa umempiga mshare, lakini sasa akakimbia akaingia akazama kwenye maji, haijulikani kilichomuua ni mshare au ni yale maji, au amekimbia akakutana na simba, wama akala sabu. Je, kilichomuua ni hiyo bismillah ukampiga akawa amefariki na ule ule mshare, au simba ndo aliyemaliza?
Mashallah, ni mfafanuzi mzuri ambao inshallah tutaendelea nao baada ya mapumziko. Sheikh Ali bin Zuberi ataendelea na jambo hilo baada ya mapumziko biidhnillahi taala.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya mapumziko mafupi tumerudi tena. Kipindi ni Albayinat, na nafikiri tupo katika kuzungumzia wanyama hasa katika masala ya kuwinda, na aya ni aya za ahkami zimebeba sheria hizi. Kwa leo ilikuwa nafikiri shekhe ndio anatiririka kabla ya kuna mapumziko. Naam.
Naam. Alafu kuna njia vile vile ambacho wote hawa wanaitwa jariha, ni wawindaji. Hata ukituma mshare katika kuwinda, utakapotuma tuma mshare pia basi useme bismillahi kwa yule ambaye umemkusudia ukampiga. Si kwamba ule mshare umeingia tu popote tu, ni yule ambaye umemkusudia umempata, basi ukitaja bismillahi vile vile ni kwamba bismillahi hii yatosha kwamba vile akifa kwa ule mshare ndo umechinja. Halafu vile vile katika njia nyingine kuna watu wanatumia ndege kama huyo kozi aitwa bazi au kipanga, ni katika wawindaji wanafuga, kazi yao ni kuwindia. Hayo pia ni mambo ya kuangalia, na huko mbele tutakuja kwamba katika fadhila ya hii ilmu utakuta kalba kalmuallam, si kwamba amesoma tauhidi au nini, ni elimu ya mazingira. Ukimuita njoo, nenda, ukimtuma nenda, kamata na kamata, ukimsemesha. Hata saa mwingine hata umemtuma sukari pia umemwandikia, enda mpaka dukani, akipiga kama ni mbwa apiga oh, oh, watu wajua jimbwa limekuja, tuchukua barua. Sasa ni kuonyesha fadhila ya ilmu. Ilmu ina fadhila kubwa sana, na ilichokuhalalishia sio kule kwamba umesema bismillahi tu. Kwa huyu ambaye ni jariha, ni mnyama uliomtuma, basi sharti yake vile vile awe amefundishwa. Sasa hapa ilmu ina nafasi kubwa sana, kwamba umemfundisha, amekwenda pale, amefuata fadhila ya ilmu, na huko kusema bismillah imekuwa ni halali kumla mnyama, ila we ukija tu kwamba ute wa mbwa ni ulughul kalbi, katika utatenganisha tu, lakini nyama ashakuwa halali maadamu ya kuwa amefanya hivyo. Lakini pia asiwe ni mbwa anayetembea tu ukienda kukuwindia.
Na kuindia. Asante Sheikh, wallahi maana Sheikh mashallah.
Na
Je, katika nukta nyingine muhimu masala aya za ahkam, katika masala mengine ambayo ametaja na nadhani Ni katika tafiti sio za muda mrefu sana kwamba mafundisho ya dini ya Uislamu katika kuchinja hasa wanyama wa miguu minne huwa hatutenganishi kichwa moja kwa moja. Ukishamchinja angalau unaachwa kichwa kimeshikana na mwili, tofauti na kuku, bata, nini, ukichinja kichwa mbali mwili. Lakini wanyama miguu minne, nasema katika tafiti za leo, kumbe imeonekana vile kumchinja mnyama alafu kumbakisha na kichwa chake, wakati kwamba tayari ushakata mshipa wake wa shingo na damu inatoka, yule anakuwa bado kama ana uhai, ile kujivuta vu, vu, ndio damu yote ile ambayo inawezekana ilikuwa ina madhara kwenye ule mwili inatoka. Unakapomkata kichwa moja kwa moja, kichwa kiko mbali na mwili uko mbali, kichwa kikivuta hivi hakuna uhusiano na kule kwenye mwili. Wanasema ni maajabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika uchinjaji wake. Pamoja utakuta kama vile nasi haikuja kuweka wazi hivyo kwamba uchinje afu ubakishe. Wakati utakuwa na kisu kikubwa au panga la kukoa. Uchinjaji wa leo ni kwamba kumweka pap, kichwa kiko mbali na mwili uko mbali. Katika tafiti za leo nasema wenyewe wanaozungumza sema kwamba inawezekana kwamba kuna baadhi ya vitu vingi vinabaki kwa sababu ule mwili kichwa kile kikitafuta nini na kwa hakuna uhusiano.
Kibuti.
Kwa wale kuna vitu vingi vinabaki japo umechinja. Naam.
Sawa sawa.
Hata kuku pia katika uchinjaji, kisu kiwa chapata vizuri, hata bila kummaliza, ukishakata ile mishipa muhimu, na ukitaka kuijua, angalia unapokula shingo ya kuku, kuna mshipa uko pembeni, abhar ambao ni warid na nini, na mwingine pembeni. Ule mshipa ule ukivuta hivi ndo wavuta sijui jikoromeo, lakini kuna vishipa vinavyoonyesha kwamba ni mshipa mkubwa unaotoka damu. Waweza kumchinja jogoo ni kubwa, lina shingo ngumu, hukufika mwisho, lakini ikawa hii mishipa ushaikata na ikajivuta akatoa damu. Na Allahu alam, lakini siri pia kama nyama ikishatoa sumu vile ya watamu zaidi.
Kweli. Asante. Na ala kuli hal, katika pia la jambo la ajabu, mnyama ambaye anayechinjwa na ukamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, unyenyekevu wake na zile dharubu zinapungua kuliko usipomtaja Allah. Wachinjaji wenyewe wanajua, unapomsema tu bismillah Allahu akbar, kuna tofauti kubwa sana ya yale utakayoyaona na huyu ambaye atakayekuwa amchinja alafu hamtajii Allah. Yaani hata yule mnyama akitajiwa Allah anakuwa dhalili kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhallalnaha lahu faminha rakubuha.
Na ile nukta uliosema ya kujivuta, kuna wanyama ambao wala hatufiki huko kwenye kuikata hii nini. Kwa mfano kama ngamia anachinjwa kwa kodha, tunaita kodha ile ambayo inaitwa khunjura, anapigwa nayo tu sehemu hapa, tena wala hakupigwi huku na huku tapu. Fa idha wajabat junubuha, akishajiangusha ikawa amejilaza ubavu amalizika, basi atakiwa aliwe. Sasa labda kama waona kuna alama ya kwamba kuna uhai nini, lakini kumshika ngamia tu waweza ukauliwa na shingo pia. Au twiga apigwa risasi au labda mshare umemwingia kwelikweli, lenda lajipiga na miti, sasa ile damu yasogea yenyewe na pale char, ile sumu inatoka.
Natoka. Mashallah, jazakallah. Takriban nafikiri hapa zimeonekana kwamba namna gani katika aina ya uchinjaji na vile vile ya wale ambao ni wawindaji katika kuzungumzia. Lakini katika baadhi ya masala katika uwindaji kuna mnyama ambaye kama vile kiboko na wengineo, unampiga risasi mpaka ule kufa kwamba huyu ameshakufa, unachukua muda sana, huwezi kumsogelea mpaka ukienda pale unakwenda kumchinja, ana viashiria vya mbali kwamba huyu bado alikuwa yuko hai. Sasa masala haya yameleta uogoro sana. Au wakati mwingine mnyama amegongwa ile mpaka mafika pale katulia tu, lakini jicho mwaona kwamba huyu yuko hai. Sasa mnyama huyu kumchinja tena, Sheikh takriban Sheikh Saidi pamoja na masheikh zetu, mnyama huyu kumchinja huyu analiwa hawali? Sababu swala nafikiri kwamba lileta vurugu hata katika nafikiri katika Sheikh Abdullah Farisi Katika kuzungumzia mnyama aliyopigwa bunduki au mnyama ambaye amegongwa na
Mimi haya masala nimeyaona katika walioeleza, lazima pale uhakikishe kitu yule ambaye amegongwa. Hawa ni katika wanafanana na almauqudha, maana amepigwa jirungu, au sio bwana?
almawqudha, mutaraddia, walmunkhaniqa.
Hakufu nini kisheria, anafanana pia aliyesongolewa, yani kumnyofua wamzungusha.
Anafanana pia na anatiha,
Lakini je, anatiha aliyogonga na mwenzake
Pigwa pembe na mwenzake.
kwa pembe. Lakini sasa walichosema, je, pale ulipokwenda hata kama amejilaza, kwa ujuzi wako wewe wa ule wa kuwinda, ana hayata mustaqira au umekwenda wamuona pale kumbe amalizika?
amalizika.
Hiyo ni shida hiyo bwana.
Lazima umkute akiwa hai, bado ana uhai.
Kama lazima umkute
Uhai upo, lakini uhai ukimwacha atakufa. Yani yule vile alivyogongwa, yani hana muda mrefu, hana uhai wa istiqrar, hana
yani hana hayatu mustaqira, yani ni kama amaliza mguu po sema ana nguvu tu, akishakupiga za kama hivi vidigidigi hivi, ona sio viona vidogo hivi.
naam.
Manake nishawahi kupita kwenye kuinda kijidogo bwana, lakini kikataka kufa chaweza kakupiga kakuangusha huko, jinsi alivyokuwa na, kwa sababu ule ana uwezo wa kutupa. Siuoni kwa mfano anafukuzwa na simba ile, akienda mbio alafu anarusha teke, sio mchezo. Hata kama kigumi kidogo kakupiga hapa, waweza ukaangukia mbali ukazimia. Sasa ni lazima kwenye haya tu wawe muindaji awe ana umahiri, na uwindaji huu katika ilivyotajwa kwamba mwisho kwenye hii surati, kwenye surati Al-Maida anasema wattaqullah inna Allaha sari'ul hisab. Maana waweza ukawinda ukafika huko mbele huna mwenzio, ukoonekana umemtuma huyo mbwa, kwa sababu mukallibina tuallimuhunna mimma allamakumullah. Lakini sasa ikawa umejificha, kumbe afa mwenyewe huko tena amemalizika uhai, hawa amekufa kwa kitu chingine, kwa sababu ya kuogopa hasara. Umetumia nini ukawaletea watu kibudu. Pia nawe ipo sasa hivi
Lakini Sheikh Afwa, huyu mnyama ambaye hana hayati istiqrar, damu katika tafiti za leo wanasema kwamba kinachokufahamisha kwamba huyu ulikuwa atafaa kuliwa hafai ni damu yake ile ambayo itakayotoka.
kwa nguvu au
Ni rangi. Sheikh, masala tulikuja kwa nakshi kipindi fulani wakati tusoma Sura Maida au hatujasoma kipindi.
mimi hiyo rangi naisupport, lakini siisapoti sana, yategemea na ule mnyama. Sisi wachinjaji, je, ule nyama umemchinja alikuwa aumwa sana? Sasa basi hata kama yuko uhai ukimchinja, hata kama arukaruka ni halali, lakini damu yake inachukua rangi tofauti kwa sababu alikuwa aumwa sana.
Sheikh, inshallah tumalize kipindi basi inshallah. Kama
Ndugu watazamaji, kwa leo tumefikia katika kipindi hiki, nisiwe wa nini wa shukrani, bali nawashukuru kuwa na sisi katika kipindi hiki. Salamu alaikum warahmatullah, shukran.
Lakini pia tusisahau kuwashukuru wote walioshiriki katika kipindi hiki, hususan watazamaji watukufu, na kusihi uendelee kuangalia kipindi hiki ili uweze kufaidika.
na vile vile sito viumbe ambao napenda kuwapa shukurani za dhati kabisa timu nzima ya Africa TV pamoja na wale ambao wapo nyuma ya hapa tulipo sisi. Inawezekana na makubwa kabisa wanayoyafanya. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaingize katika malipo makubwa biidhni Ta'ala.
Endelea kuwa nasi katika kipindi hiki adhim kabisa cha tafsiri nyepesi rahisi iliyokusanya mambo mengi ya kheri na faida nyingi. Kipindi hichi Albayinat wiki ijayo au kesho insha Allah, na tutaanza aya 123.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.